Sekta tulizonazo tunazozisimamia ni pesa, ni uchumi, ni utalii. Utamaduni siku hizi hauishii kujifurahisha kucheza ngoma. Ngoma zile ni biashara. Vyakula vya Mtanzania ni biashara. Mavazi ya Mtanzania ni biashara. Sisi wenzenu kwenye wizara yetu hii, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tumechukua vazi la kanga, tumekwenda kulipelekea maandiko UNESCO, linakuwa moja ya utambulisho wa Mtanzania. Kanga imebeba ujumbe mzito na mambo mengi ya kumtambulisha Mswahili. Vazi lile la kanga tukishakamilisha mchakato ni bidhaa ya utalii, ni biashara. Kuna mtu asiyependa kuvaa kanga kwa wanawake, kina mama? Saizi mpaka wazungu wanavaa kanga na wanakuja kujifunza kuvaa kanga Tanzania, si ndio hivyo? Sasa mimi naomba tubebe yale maono ya Mheshimiwa Waziri, tuende nayo tukayafanyie kazi na tusipende sana visingizio. Mheshimiwa Waziri ana neno moja, anasema visingizio vya mtu kutotekeleza wajibu huwa vya kushindwa ni vingi sana kuliko visingizio vya kufaulu. Naomba tuchague visingizio vya kufaulu, tuone inawezekana.